Jesus, smile on me, oh, oh, oh.
Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Na Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, tunakutukuza, tunakubariki. Sante kwa ajili ya saa ya pekee, sante kwa ajili ya kipindi hiki cha saa ya kuwekwa huru na mtumishi wako Nabii Jacob Mwamba wa kanisa la Rechem. Asante Roho Mtakatifu, sifa na utukufu tunarudisha kwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Basi mpendwa, popote ulipo, Mungu amenituma saa hii niweze kufikia hapo ulipo, na si kwa njia nyingine bali kwa neno lake linalopatikana kwenye kitabu chake kitakatifu. Na Mungu amenituma ili nikutoe wewe ambaye ulikuwa umestiki, umeshikwa mahali fulani, hauwezi kutoka, hauna namna ya kutoka, haujui cha kufanya, umeshindwa, umekuwa na mkwamo mkubwa. Mungu amenipeleka nije kwako kwa sauti hii ili nikuletee ujumbe huu upate kutoka hapo ulipo uende hatua nyingine. Na ni kitabu hiki hiki cha Mwanzo tunaposoma habari za Ibrahimu. Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu, kumtoa mahali alipo kwenda hatua nyingine, akamwambia Ibrahimu, mahali ulipokaa hapa umezunguka sana, hujapata kufanikiwa, hakuna kinachoongezeka, hakuna kinachofanikiwa. Sasa ili uongezeke Ibrahimu, imekupasa utoke mahali ulipo uende mahali pengine. Na mimi saa hii ninataka nikutoe hapo ulipo, ulipokaa kwa miaka mingi, umedumu kwa muda mrefu, hakuna mabadiliko kwenye maisha yako, hujaona mpenyo kwenye uchumi wako, hujaona mpenyo kwenye mambo yako ya kiroho, mambo yanakutesa kila siku, hali ni ile ile. Leo dakika hii na kutoa hapo ulipo na kupeleka hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Sasa mpendwa, ujumbe wa leo unasema kila mtu amezaliwa na kila kitu anachopaswa kuwa nacho. Inamaanisha nini? Kila mtu amezaliwa na kila kitu anachopaswa awe nacho. Manake kila mtu amezaliwa na utajiri anaopaswa awe nao. Inamaanisha nini? Kila mtu amezaliwa na elimu ambayo anapaswa kuwa nayo. Kwa nini nasema anapaswa kuwa nayo? Kwa sababu kila mtu Mungu amemfanya kwa uwezo na Mungu amemfanya kwa viwango alivyokusudia yeye. Mwingine amemwita ili awe tajiri wa mamilioni, mwingine amemwita ili asome sana asaidie watu wa Mungu, mwingine ameitwa ili awe na vitu vya kiroho kwa viwango vikubwa asaidie dunia nzima. Sasa kila mmoja alivyoitwa na Mungu amepewa utayari ndani yake, amepewa mbegu hiyo ndani yake, kila kitu kiko ndani yake, na akiweza kutambua, maana yake ataweza kufika pale ambapo Mungu amekusudia afike. Pale Mungu ambapo amekusudia afikie, atafika. Yale mambo ambayo Mungu amekusudia ayamiliki, atayamiliki. Ule utajiri ambao Mungu amekusudia umiliki, ataumiliki. Lakini ni mpaka baada ya kuelewa ujumbe huu ambao nakuletea saa hii. Ujumbe tumeusoma ujumbe kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, lakini kwa faida ya mtu mwingine pengine unaweza kaanza ule mstari wa 26. Mstari wa 26 Biblia inasema Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anaendelea pale kwamba akatawale. You see? Akatawale samaki, akatawale hiki, akatawale hiki. Lakini nirudi kwenye mstari wangu wa 28. Anasema Mungu akawabarikia. Inamaanisha nini kuwabarikia? Kuwabarikia ina maana gani? Kuwabarikia maana yake to favor them, kuwapa upendeleo. Kuwabarikia means kuwapa sawasawa na uhitaji wao. Kuwabarikia means kuwaondolea laana, mikosi, Kuwabarikia means kuwatenga na roho za umasikini na magumu na mateso na magonjwa na kila adha za dunia hii. Naposema mtu huyu amebarikiwa, maana yake hachangamani na roho za umasikini, hachangamani na mateso yoyote, hachangamani na majuto ya namna yoyote yanayopatikana kwa watu wengine. Tunasema huyu mtu amebarikiwa, na Biblia inasema Mungu akawabarikia. Kuna mambo nitayataja hapa ambayo yanakufikisha kwenye baraka hizi ambazo Mungu anazitaja hapa ya kwamba Mungu akawabarikia. Kuna mambo ambayo Mungu ameachilia kwa mwanadamu, nimesema ameachilia kwa mtu yoyote. Ukiyatambua haya mambo, mateso, umasikini, hasara, mikosi, mabaya, ajali hazitakuwa fungu lako, kufeli masomo, kukosa promotion kazini, kukosa kazi haitakuwa fungu lako. Kwa nini? Utakuwa umeijua kweli. Nayo kweli nimesema nitataja mambo kama manne matano ambayo yanakufikisha kwenye baraka hizi. Kumbuka, Mungu anapombariki mtu hampi vitu. Mungu anapombariki mtu humfungua macho ya rohoni ili apate kuviona vitu anavyovihitaji. Ndio maana ukienda mbele zaidi, kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari ule wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu hata usiyoyajua. Mungu anafanyeje? Ukimwita Mungu hana cha kukupa. Anachokupa Mungu ni kukuonyesha. Ni kukuonyesha. Kwa hapa anaposema aliwabarikia, maana yake aliwaonyesha katika roho, aliwaonyesha vitu ambavyo wengine wanapita hawavioni, wengine wanafanya hawawezi, lakini wewe kwa kuwa unaona ufanye namna gani, utafanya, utafanikiwa. Wengine wanatumia bidii kubwa lakini hawafanikiwi, lakini wewe ambaye umefunuliwa sasa, umefunuliwa, unaona, unaenda direct, unaenda moja kwa moja kwenye point, maana yake huna cha kupoteza, lazima ubarikiwe tu, lazima uone baraka, lazima uzishike, lazima ufanikiwe tu. Ngoja nianze na jambo la kwanza, 28 mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. Okay, jambo la kwanza akasema zaeni. Nikisema zaeni, kila mtu anayenisikia saa hii anajua kuzaa kuna maanisha nini. Kuzaa wengi wanajua, wameshuhudia ng'ombe anazaa, wameshuhudia samaki wanazaa, hata binadamu. Baada ya kusoma hapa na kusikia, mtu atakimbia kuona vile mimea inavyozaa, vitu vinazaa, watu wanazaa, hilo ndo analijua. Lakini amesahau ya kwamba Mungu anaposema zaeni, ameenda mbele zaidi, amechimbua zaidi kuliko vile wewe unayenisikiliza unavyowaza, unavyoona. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, alihakikisha kila kitu kipo tayari kwanza, ndipo akamfanya Adamu na Hawa. Ndio maana wengi tunakimbilia pengine kuona kuzaa kwa mnyama, kwa mtu, lakini tumesahau kumbe Mungu alihakikisha ya kwamba vitu vinazaliwa, vitu vinazaliwa, mazingira ya vitu kuzaliwa, alihakikisha hilo kwanza. Ndio maana hakuruhusu mmea wowote wote mpaka aliporuhusu mvua zinyeshe, ndipo tunaona akaruhusu mbegu, mboga mboga zianze kuota, na ndipo akamfanya mwanadamu sasa ili aanze kuhudumia, maana aliona mazingira yanatosha sasa, kwamba kila kitu anachohitaji mwanadamu sasa atakipata. Kwa nini? Mazingira ameweka tayari. Kwa wewe ambaye sasa umetega masikio usikie mambo manne haya, mojawapo ni hili ya kwamba kuzaa ambako Mungu anahitaji uzae, au ambako Mungu ameachilia, ambako Mungu amekubarikia. Maana hizi ni baraka, amesema zaeni. Kwa kuzaa ni baraka, ni zaidi ya ulivyozaliwa wewe. Kwa sababu kama ulizaliwa alafu wewe hauzalishi, ni hasara kubwa sana. Na kama wewe unasubiri uzae tu na wewe watoto kama ulivyozaliwa wewe, na uelewi ramani ya maisha yako, hujui pengine hata hujaweza hata kusaidiwa kwa sababu tu familia ilikuwa ina nafasi, ilikuwa duni, na pengine makosa sio yao, bali naweza nikasema ni kwa sababu maarifa haya hawakuwa nayo. Sasa Kumbe na wewe pengine kwa kukosa maarifa unawaza hivyo hivyo, pengine na wewe uzae ili watoto waendelee kuteseka. Lakini inasema kuzaa ambako Mungu anakusema ni kuzaa ambako kunaandaa mazingira kwanza ya wale wanaozaliwa. Kama ni ng'ombe basi wapate chakula, kama ni mtu basi apate chakula, apate kuvaa, apate kwenda shule. Huku ndiko kuzaa ambako Mungu anakusema kwamba akawabarikia, akasema zaeni. Sasa unazaeje? Nimesema kila kitu, kila kitu Mungu amekiweka tayari. Pengine tuweze kuangalia ardhi tunayokanyaga, ardhi ambayo kila mahali ipo. Ndugu msikilizaji, hapo ulipo, uko ofisini, lakini ni ardhi hiyo, ni ardhi, umekaa ndani ya ardhi. Lakini kuna mtu mmoja aliweza kuzaa, akatafakari, akasema mvua zikinyesha, mbona tunaroa, tunafanyeje? Mbona kipindi cha baridi kali, tunashindwa kupata usingizi, tunashindwa namna ya kujihifadhi, watoto wetu wanakufa kwa pneumonia, baridi kali. Kuna mtu akaona kwenye ulimwengu wa roho, akaona ardhi kumbe inaweza kazaa. Akasema ardhi, udongo, kumbe una uwezo wa kuzaa kitu, na hii kitu kitakachozaliwa kitasaidia watoto wanaozaliwa na sisi wanadamu, watoto wanaozaliwa na wanyama, nao wataweza kuhifadhiwa, watakuwa salama, hata adui hatoweza kuwagusa. Lakini kuna mtu mmoja aliweza kuona, akazaa matofali, akaanza kuzalisha matofali, akafiatua. Kuna mwingine akasema, oh, na mimi nizalishe nyumba, matofali haya nadhani hata baki hivi hivi, ngoja nizalishe jengo. Na akazaa jengo. Kwa jengo likazaliwa kutokana na vitu ambavyo tayari vipo. Wewe ambaye unasema sina mtaji, mimi ni masikini, mimi siwezi, sina cha kufanya, nasema hapana. Pengine hukuwa na macho ya kuona. Hapo ulipo vitu vya kuanzia maisha viko tayari ambavyo havihitaji fedha. Mazingira uliopo ambayo yahitaji fedha tayari yana vitu vya kuzalisha. Juzi nikawa napita maeneo fulani, nikaona miti. Naongea na mtu ambaye yuko mjini, ambaye yuko kijijini, nikaona miti. Mtu akasema hii miti imetoka polini na ni migumu sana, watu wanaipenda kwa ajili ya kujengea vyoo na kadhalika, lakini imetoka vijijini huko. Nikajifunza kwamba kumbe mtu ameweza kuzaa biashara ambayo alitumia macho yake tu kuona miti ambayo iko polini, akakata, akaileta kwenye senta fulani na watu wakanunua sawasawa na thamani yake kulingana na mji aliopo. Mwingine anasema mimi ni kijijini. Kijijini pia wanahitaji miti, lakini utauza kwa thamani inayoendana na hapo ulipo. Lakini mwingine akakaa chini akasema, mbona tunasimama muda mrefu tunachoka. Mwingine akasema, mbona tunalala chini na maeneo mengine kuna wadudu wakali. Akawaza akasema, nahitaji kuzalisha kitu. Akaanza kuangalia miti, katika miti akaanza kuona ndani ya miti kumbe kuna meza. Akaangalia miti akaanza kuona ndani ya miti kumbe kuna viti bwana vya kukalia. Akaangalia miti akaanza kuona kumbe kwenye miti kuna vitanda. Hey! Sasa kumbe alitumia tu kuzama rohoni na kuona mti ambao mwingine anauona ni takataka, pengine ni kivuli tu, pengine ni mwembe wa matunda tu, mwingine akaona ndani ya mwembe kuna mbao ambazo zitazalisha kitanda. Lakini alitulia akaona kumbe mti huu unaweza ukazaa, lakini unanihitaji mimi mwanadamu niweze kuzalisha. Sasa nini unajifunza hapa?